Mambo vipi, unaendeleaje?
Mimi
Wewe naye na maembe.
Hamna, si unajua mtoto pamoja kwa maembe.
Ila punguza maembe. Sawa. Sasa mimi nataka kutoka.
He, mbona umevaa hivyo?
Hamna bwana, kuna kazi nimepata hapo, naenda kuifanya, narudi chapu tu.
Kazi? Kazi gani tena hiyo mpaka unavaa hivyo? Au unaenda kwa mara zako unaenda kunichiti?
Ni kazi tu ndogo ndogo hizi mke wangu.
Mimi sitaki uende, mtoto wako atakumisi.
Kwa hiyo mimi nikikaa hapa atakula nini?
Bwana, lakini tumekubaliana tunakaa na maisha yetu haya haya baby. Alafu pia ukiondoka mtoto wako huyo hapa anataka muda wote akuone.
Okay, nakuomba mke wangu sana, nisikilize. Naenda kufanya hiyo kazi haraka, tunarudi. Nitawahi kurudi.
Haya, nenda.
Haya.
Mabawa.
Nini tena?
Hmm? Huo nidanganyi kweli?
Sasa nikudanganya nini mke wangu? Uniamini? Sio kama naenda kufanya kazi narudi.
Sio kazi zako zile za mauaji.
Unajua mke wangu, panya ameniita mara moja, kuna kazi amenipa, kwa naenda kumsikiliza.
Wewe yule panya na kazi gani za kukupa yeye zaidi za mauaji? Bwana, mimi sitaki kufanya zile kazi.
Sasa kuna kitu sikukwambia. Black Lion alifariki, aliuawa na mtu asiojulikana na akapoteza mzigo. Sasa kweli nimeacha hizi kazi na panya aliniita nikamwambia. Kwa hiyo sasa hivi nimekubali kwenda kufanya hiyo kazi. Kwanza sina pesa, inabidi nikaifanye niweze kupata pesa. Hata huyo mtoto anapokuja duniani aweze kuishi maisha mazuri, asiwe kama sisi hivi tunavyoishi. Kwa hiyo naomba niende nikafuatilie, kwa sababu siwezi kufanya chochote kile. Naenda kufuatilia tu walioua na mzigo umeenda wapi. Basi ni hivyo tu mke wangu.
Mimi sitaki bwana kufanya hizo kazi. Wewe unataka ukiondoka huko ukifa je? Afu mtoto ataishi na nani? Unataka mtoto aonekane hana baba hapa mtaani? Ah, mimi sitaki. Mbona unashindwa kunielewa lakini?
Ah ah, mke wangu, ngoja kwanza niangalie. Mimi sikudanganyi, sawa? Huo ndo ukweli, siendi kumuua mtu yoyote yule. Naenda tu kuchunguza nani alimuua Black Lion na mzigo umeenda wapi. Si umenielewa? Kwa nakuomba, niko chini ya miguu yako mamangu. Naomba niruhusu niende.
Kumjua Shadow?
Sijafanikiwa kumjua Shadow ni nani, ni mtu wa design gani? Hapana, sijafanikiwa. Ila nimekuja hapa, kuna sehemu nahitaji niende kule, ndo nitapata majibu kamili kwamba Shadow ni nani. Ya nini?
Hii itakusaidia katika mambo yako huko unapoenda kufanya uchunguzi wako.
Hapana, mkono wangu mimi ni zaidi ya risasi, kwa hiyo mkono wangu unatosha kujilinda. Hivi sio vitu vyangu, situmiaji. Au umenisahau ndugu yangu?
Mabawa, mpaka nakupa hii bastola ujue nakupenda. Kuna wenzetu kibao tushawapoteza, Sasa wewe nakupa hii risasi ili kukinge, unaniambia unatumia mkono. Kweli serious?
Hapana ndugu yangu, fanya. Hii itakusaidia wewe, kwa sababu ukinikabidhi hii wewe mwenyewe utakuwa kwenye hatari. Itakusaidia wewe, mimi acha niende nikafuatilie ninachokifuatilia. Sawa?
Sawa, hakuna shida, unaweza ukaenda.
No love.
No stress.
Nakuuliza unaenda wapi?
Kazi nzuri. Nimekula. Uko chini ya ulinzi. Unashtakiwa kwa kesi ya mauaji na wizi wa benki ya BM Bank iliyofanyika mnamo mwaka 2021 tarehe 16 mwezi wa 3. Kuanzia sasa uko chini ya ulinzi. Jambo afande. Mtuhumiwa yuko chini ya ulinzi sasa. Leteni gari. Sawa.
Mlidhani mtaniua, lakini Mungu ameamua kuokoa maisha yangu, na nimeamua kubadilisha mfumo wa maisha yangu. Nimeamua kuishi kama kivuli sasa.
Kwa hiyo ndugu zangu, haya maisha yenyewe tuangalieni ujue maisha. Maisha jinsi yanavyoenda mimi sielewi ndugu yangu. Ah. Mimi shamba matatizo, ni matatizo nimeiona matatizo mwanangu, kama wiki iliyopita hii. Pana na matatizo mjomba. Usione hivi nimeumuka hivi ndugu ya matatizo haya.
Mambo zenu.
Ah, salama tu shemeji.
Salama, salama.
Panya na shida nayo.
Kuna taarifa hapa kaniletea. Ado inabidi auawe.
Umesemaje mjomba, kwa sijakusikia hapo?
Ado inabidi auawe.
Hiyo kazi siwezi kufanya. Hiyo kazi siwezi kufanya. Kama ndo mmetumana na nyie, mfanyeni hiyo shughuli, hiyo kazi siwezi kufanya. Sipata matatizo mengi kibao juu. Hiyo kazi mimi siwezi kufanya, nakwambia kabisa. Alafu yule Ado kabla ya huyu kumjua wewe, kabla ya kumjua huyu demu huyu, wewe unaweza kumjua Ado, wewe unaweza kumfahamu Ado kijana, oa ndugu. Wewe unaweza kumfahamu Ado, so huyo. Acha upumbavu wewe. Mimi siwezi kufanya ujinga. Huo ujinga mimi sifanyi. Waambie sifanyi upumbavu, upumbavu sifanyi mimi. Huo upumbavu sifanyi. Sawa kijana, sifanyi huo ujinga, pumbavu tena. Na nimekwambiaje? Oa, na nimekwambiaje? Mimi mseme kanishughulisha sana na maswala. Ah, maswala mseme kanishughulisha hata kidogo. Pumbavu.
Mimi sipendi watu wenye mbulimbuli. Na wewe kama unamfuata mpuzi mwenzako nenda.
Ni vyovyote vile bado poa tu.
Au sio? Mako dinda mako stamina. Sho sho. Afe kipa afe beki. Ado lazima. Hiyo mimi ndo michongo yangu. Ado wewe nani? Eti rafiki yetu, rafiki yetu, rafiki yetu kama nani? Sisi tunamwaga tu damu. Afile munu, asigale munu. Acholile kachola.
Bwana, mimi jamani, niko tayari mimi jamani.
Kwa hiyo kama Mungu amekuokoa, unadhani hata leo atakuokoa? Kumbe ndo Shadow. Nimekuja kwa ajili ya kukuua.